Waman batta bihi amaluhu, na yule ambaye imemchelewesha amali yake, matendo yake imemchelewesha, hakuipata pepo kwa matendo yake, lam yusri bihi nasabuhu, haitomuharakisha nasabu yake. Nasabu sio sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadam matendo yako yamekurudisha nyuma, hayakuwa sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anasema maanahu anna al-amala huwa alladhi yablughu bil abd darajati al-akhirah, matendo ndi yale ambayo yanamfikisha mja katika daraja za akhira, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walikullin darajatun mimma amilu, ana kila mmoja daraja kwa yale ambayo ameyafanya, kila mmoja atapata daraja kwa yale ambayo ameyafanya. Faman abta bihi amaluhu, yule ambaye imemchelewesha matendo yake, an yablugha bihi almanazil alaliya inda Allah ta'ala, yule ambaye imemchelewesha matendo yake kufika daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lam yusri bihi nasabuhu, haitumharakisha nasabu yake. Fayablughu tilka darajat, akazifikia hizo daraja. Fa inna Allah ta'ala rattaba aljazaa ala al-a'mal, Allah subhanahu wa ta'ala ameyapangilia malipo kutokana na matendo, la ala al-ansab, si kupitia nasabu za watu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, itakapopulizwa parapanda, fala ansaba bainahum, siku hiyo hakuna nasabu, watu watakimbiana, nasabu zote zitakatika, hakuna nasabu siku hiyo kwamba huyu baba yangu kiongozi, baba yangu ni hivi, nasabu hakuna, hakuna utovu wote. Fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, wala hawataulizana. Waqad amara Allahu ta'ala bilmusara'ati ila maghfiratihi wa rahmatihi bil a'mal, na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu kukimbilia katika msamaha wake na rahma yake kwa matendo, kama alivyosema katika suratu Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayb, na aya nyinginezo, na aya nyinginezo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ya'muru Allahu bis-sirat, Allah subhanahu wa ta'ala ataiamrisha sirat, ambayo sirati imekuja katika hadithi sifa yake, wembamba wake ni zaidi ya uzi, wembamba wake ina makali zaidi ya wembe sirat, alafu huku pembeni ina vigovya, inakuwa inawabokora watu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ataiamrisha sirati iwekwe, sawa. Fayudhrabu ala jahannam, sirati itawekwa juu ya jahannam, kwa watu watakuwa wanapita juu, moto uko chini, atakayeanguka ameangukia jahannam. Fayamurru nnasu ala qadri a'malihim zumaran zumara, watapita watu kwa kiwango cha matendo yao, kundi kwa kundi. Awailuhum kalamhil baraq, wa mwanzo wao atapita kama kumweka kwa umweko, pap, amepita. Thumma kamarri rihi, kisha watapita wengine kama vile kupita kwa upepo, kuvuma kwa upepo unapopita. Thumma kamarri tairi, kisha atapita mtu kama kupita kwa ndege. Thumma kamarri albahaim, kisha kama kupita kwa wanyama. Hatta yamurra arrajulu sa'ya, mpaka atapita mwingine kwa kukimbia. Wa hatta yamurra arrajulu mashya, mpaka atapita mwingine kwa kutembea. Hatta yamurra akhiruhum bitalabbati ala batnihi, atapita mwisho wao kwa kutambaa juu ya tumbo lake. Kila mtu anapita katika sirati kwa amali aliyoifanya, maana matendo yake. Sasa wa mwisho atapita kwa kutambaa juu ya tumbo lake. Fayaqulu, atasema mja, ya Rab, e Mola wangu, lima batta'ta bi, kwa nini umenichelewesha? Lima batta'ta bi, ni vipi umenichelewesha? Fayaqulu, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, inni lam ubatti bik, mimi sijakuchelewesha wewe, imekuchelewesha matendo yako. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika hadithi inda sahihaini, Mtume salama aliwaambia Makureishi, ya mashara Quraish, Enyi kongamano la Makureishi, isharu anfusakum min Allahi, ziokoeni nafsi zenu kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ughni ankum min Allahi shay'a, mimi sitokunufaisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Ya bani Abdi Muttalib, enyi koo la Abdul Muttalib, la ughni ankum min Allahi shay'a. Ya Abbasu ibn Abdul Muttalib, ewe Abbas, la ughni anka min Allahi shay'a, mimi sitokunufaisha kwa Allah na chochote kile. Ya Safiyatu ammati Rasulillah, ewe Safiya shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allahi shay'a, mimi sitokunufaisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Ya Fatimatu bintu Muhammad, ewe Fatima binti wa Muhammad, salini ma shi'ti, niombe mimi chochote unachokitaka, lakini la ughni anki min Allahi shay'a, mimi sitokunufaisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Ndio mshairi mwenye kusema akasema, la amruka mal insanu illa bidini, na apa ishi utakavyoishi umri wako wote, dahara mal insanu illa bidini, mtu bwana hawi mtukufu isipokuwa kupitia dini yake, yani mtu hawi mtu isipokuwa kupitia dini yake. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nasab, usiache takwa, usiache ucha Mungu ittikalan ala nasab, kwa kutegemea nasab. Lakad rafaa alislamu Salmana Farisi, kwa hakika umemnyanyua Uislamu Salmanu al-Farisi. Waqad wadaa shirku shaqiya Aba Lahabi, imemtupa mbali shirki mwovu Abu Lahabi, ikamtupa mbali kabisa shirki. Kimtizama Salmanu al-Farisi ni mtu wa huko Persia, mtu wa Fursi kutoka Irani. Historia yake imejaa mambo mazito mazito, wala hana nasabu karibu, hana nasabu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasabu ya kiudugu hana kabisa Salman al-Farisi, lakini kwa kule kukubali Uislamu kaingia katika dini, Salman al-Farisi akanyanyuliwa, daraja yake ikawa iko juu kuliko yule mtu mwenye nasabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Lahabi ametupwa mbali kabisa huko. Aya zikaja zikamsema vibaya yeye, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Akasemwa hapo Abu Lahab kusema vibaya na kwamba yeye ni mtu wa motoni. Kadhalika Abu Talib, kadhalika ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nasabu haitowanufaisha kitu. Kwa hiyo man batta bihi amaluhu, yule ambaye imemchelewesha amali yake, lam yusri bihi